Kwa waliofanya mtihani mwaka jana niliweka ahadi kwamba nitawafanyia kitu gani, lakini kwa hawa mimi sikuzungumza nao chochote. Lakini wakati tunaadhimisha sikukuu ya Mei Mosi hapa, nafikiri chumba kilikuwa ni hiki hiki. Nikasema kuna kitu nakifikiria nitakifanya kwa ajili ya watoto ambao wamefanya vizuri. Sasa nikaona sio vema nije peke yangu, wakati na mimi nina dada zangu, nina mama zangu ambao nimeongozana nao. Hao mnaoona mbele yenu ni waheshimiwa madiwani viti maalum. Sisi tuko 10. Madiwani viti maalum tuko 10, lakini wengine wameshindwa kuja, wana dharura. Hawa Mungu amewajalia, nikamwambia basi ni vema tukaungana, kwa sababu na hawa ndio kati ya watu ambao wamenipa nafasi pia kuwa makamu mwenyekiti. Nikasema ni vema sasa na nyinyi mkatembelea nyumbani kwangu, mkawaone ndugu zangu, mkawaone wazazi wangu na watu wengine ambao nafanya nao kazi. Kwa hiyo ninaendelea kumwambia Mungu asante kwa sababu amenipa kibali, amenipa hitaji la moyo wangu leo niweze kulikamilisha. Lakini mimi kipekee kabisa jamani, niwapongeze walimu wa Misufini Sekondari, kwa sababu tangia hii shule inaanza ndio kwa mara ya kwanza tumewapeleka wanafunzi kidato cha kwanza. Binafsi kwangu imekuwa nimeona kama ni historia mzuri, kwa sababu nimekuwa diwani tangia 2010. Kwa hiyo historia ya Misufini inaanza mpaka ilipofikia hapa leo, maana yake ninajua kila kinachoendelea. Kwa kweli kwa kipindi hiki si wanasiasa tunasema walimu mmeupiga mwingi sana. Lakini ninaamini kupiga mwingi huku kulingana na ushirikiano ambao mnao pia na mkuu wa shule, kwa sababu ninachoamini kama kiongozi wenu hakuwa vizuri na nyinyi hamwezi kufanya vizuri. Lakini kwenye jambo la motisha nafikiri tumelisikia, na mimi leo nikasema pamoja nina kidogo basi nitatoa motisha kwa walimu na wao waweze kujisikia. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mkuu wa shule na viongozi wote, mimi niseme niko tayari sasa kutoa zile zawadi, lakini ningependezwa kama nilivyoshauri kule ofisini, ili tupate picha nzuri na wanafunzi wale, ili kutia chachu kwao, ili tukio waweze kulishuhudia, ili na wao waone wana wajibu wa kufanya vizuri. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Tulimtanguliza Mungu mbele, tukaonyesha juhudi zetu, tulipambana. Kwa hiyo ninachowaomba na nyinyi msikate tamaa, mtangulizeni Mungu, mtafikia pale ambapo mnataka kufika. Mwenyezi Mungu awaongoze, msichoke. Kwa form 1 pia safari bado ni ndefu, uvuke hapa pote mpaka ufike pale, sio mchezo mdogo. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa na moyo wa ujasiri, kumtanguliza Mungu mbele, utafika pale unapopataka. Asanteni.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutufikisha siku ya leo. Shukrani zangu za dhati ziambatane na walimu wa shule hii ya Misufini chini ya uongozi wa mwalimu mkuu Shaweji. Wao kwa pamoja ndio wamesababisha sisi leo tukutane. Lakini sitaweza kuwashukuru walimu bila kuwashukuru kwanza wanafunzi ambao walikuwa tayari kupokea yale wanayofundishwa na walimu wao. Rai yangu kabla sijaenda kwenye rai ya wanafunzi, Mheshimiwa Diwani viti maalum ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri makamu, nikushukuru sana kwa sababu kama hujashukuru kwa kidogo, hata ukipewa kingi huwezi kushukuru. Sisi tunakushukuru sana kwa kuthamini matokeo ya shule yetu, na sisi kama wazazi, manake umetutia moyo na umetutia nguvu. Kama leo nachukua 50,000 alafu mtoto wangu aendi shuleni, Mungu atanilaani vibaya sana, kwa sababu wewe mzazi, wewe sio mzazi, wewe ni kiongozi, umeguswa na mtoto wangu ili akasome, alafu mimi mzazi ni ile 50,000 ninywe chai niseme nimeshindwa kumsomesha mtoto wangu. Mungu hata nisamee kwa dhambi hii. Kwa hiyo tunakushukuru kwa hiki kidogo, na tunakuahidi kama wazazi tutapambana na kwa uwezo wa Mungu.